Iliyopita ulilalama sana, lakini mechi ya leo mmeshinda.
Yeah.
Iko vipi furaha yako?
Furaha yangu nimefurahi sana kupita kiasi, na mechi iliyopita nililalama kweli kwa sababu kwanza nilidharauliwa. Kuna baadhi ya mshabiki wa Yanga aliniita mimi mamluki, mimi chawa, mimi chawa wa Yanga, mimi sio chawa. Akanambia nionyeshe kadi ya Yanga, sababu kadi ya Yanga sio kama nani, kama leseni unakuwa unatembea nayo. Sikuwa nao pale. Sana mhakikishia kwamba mimi Yanga damu na kadi ya kitabu hii hapa na hii hapa ATM. Kwa hiyo naomba nioshe uchawa wangu wa Yanga, uchawa wangu upi? Aliongea mbele ya waandishi wa habari hapa. Akanikandia sana kwamba mimi ni chawa wa Yanga. Mimi sina kadi ya Yanga. Hizi hapa kadi ya ATM umeona? Na hii hapa ya kitabu. Umeona hapa kitabu? Kwa hiyo naomba mdhibitishe kwamba mimi sio chawa. Mimi ni mwanachama kindakindaki wa Yanga.
Bila shaka atakuwa amelipata hilo. Turudi kwenye mchezo.
Yeah.
Mechi iliyopita ulilalamika kwamba timu yako haifanyi vizuri, lakini leo mmepata matokeo. Mbio za ubingwa kidogo inaamsha matumaini. Furaha yako sasa iko vipi?
Furaha yangu iko 50-50 kwa bado sijaona kiwango cha timu yangu. Yeah, bado tuko 50-50.
Kwa hiyo mapendekezo yako sasa ni yapi? Kwa sababu ndo kwanza hii ndo mbio za ubingwa na mashabiki wengine walizungumza kwamba ameshajitoa kwenye ubingwa. Kwa upande wako imekaa vipi?
Kwa upande wangu mimi naomba Mungu atujalie wachezaji wawe na afya nzuri, wafanye mazoezi, majeruhi wapone, tuendelee na kasi ya ubingwa. Bado sijakata tamaa.
Unaona kabisa hii timu kwamba inaenda kuchukua ubingwa kwa namna Simba ambavyo wanakuja.
Kabisa. Kabisa naona mpira dakika 90.
Mechi ya dabi ya Simba iko karibu tarehe 8, ni kesho kutwa tu hapa.
Yeah.
Kwa namna timu yako ambavyo inaenda na matokeo ambayo mnapata goli moja ili, unaionaje hiyo mechi kwa?
Simba atawafunga si vita au sijui alile, lakini Yanga anajua kabisa kwa Yanga lazima adunde. Wewe umeona hata mechi iliyopita na kikosi chake bora, Chama ndani, Miquissone ndani, wamedunda. Kwa mimi najiamini.
Mwisho wa siku unawapa salamu gani sasa kuelekea kwenye mchezo?
Mwisho wa siku wapi, Yanga au Simba?
Simba unawapa salamu gani sasa?
Nawaambia salamu zao mwezi ujao tu, sio mbali. Yeah, yani wajitayarishe. Ukiona maharage yanarukaruka ndo kuiva kwake.
Okay, bana, leo mmeshinda ushindi wa goli 1-0.
Yeah.
Furaha ya wananchi iko vipi?
Kwanza namshukuru Mungu, mpira umechezewa kwenye kanda yangu ya Temeke. Mimi ni mwenyekiti wa matawi yote ya kanda ya Temeke. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna tabia moja imetokea, wana Yanga wamekuwa makocha, Yanga inakuwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe hamuelewani. Umeelewa vizuri? Na waomba wana Yanga wenzangu wajitahidi kujishughulisha. Mtu akikunyima hela ya kula isiwe sababu ya kuombea Yanga ifanye vibaya. Kwa hiyo ninachoshukuru leo tumepata alama tatu, na mechi ya Gwambina kesho kutwa wembe ni ule ule, na kikosi hichi cha Tapanga Mwalimu ambapo watu wasiokizoea kimecheza kwa ustadi sana na wametulia, wamefanya kazi aliyotumwa mwalimu kocha Mwambusi.
Kwa namna kikosi chako ambavyo kinaenda sasa, mechi ya Simba na Yanga iko jirani sana tarehe 8. Namna ambavyo timu inaenda, unaona kabisa kuna namna yote ambayo mnaweza mkamfunga Simba tarehe 8.
Ile dabi kaka, Simba na Yanga wala usipigie mahesabu, mtu anaweza kuwa anaendea mkongojo akafanya maajabu. Kwa hiyo ile dabi iache kama ilivyo, tuongelee haya yaliyokuwepo.
Mwisho wa siku timu yako sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa iko vipi? Mmepoteza hapa katikati pointi, Simba ndo hao wanakuja. Kwa upande wenu mnajipanga vipi kuhakikisha mnachukua ubingwa?
Mimi shida yangu kwa sasa hivi nataka alama tatu tu. Nikipata alama tatu ndio zitanipa njia ya kwenda mbele. Umeelewa? Makosa yaliyofanyika nyuma, mapungufu yaliyofanyika nyuma, mwalimu Mwambusi kayatumia, amepanga kikosi wana Yanga tofauti na wachezaji waliowatumia wazoea, na Mungu katujalia tumepata alama tatu. Na refa alikuwa makini sana, na linesman line 1 na 2 wote walikuwa sawa sawa. Haki imetendeka, sheria 17 zimefanyika, tunamshukuru Mungu. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Afrika.
Okay, shukrani.
Furaha yako leo kwa pointi tatu, naomba uelezee furaha yako leo kwa pointi tatu.
Furaha yangu mimi nashukuru kwa sababu lawama napataga mimi, mpira unachezewa kwenye kanda yangu ya Temeke kwenye matawi ya 58. Kwa hiyo linalotokea mimi napata matusi, wote wanaonitukana leo wamelala mitini, namshukuru Mungu nimepata alama tatu.
Anayekufuata?
Yoyote atotokea sasa hivi mbele ni vita, tuna kikosi nicho hicho. Na kwa gharama yoyote tumejipanga na mfadhili wetu GSM, kwa gharama yoyote tunataka alama tatu.